Na picha ambazo unaziona hapo sasa ni za moja kwa moja kutoka eneo la ajali ambapo ndege ya Silverstone aina ya Fokker 50 nambari ya usajili 5YIZO iliweza kuwa ni yenye kutua kwa dharura. Tunaarifiwa kwamba wale maabiria wote ambao walikuwa ndani wameweza kuondolewa pasi na tashwishi zozote. Ni ndege ambayo iliweza kuwa na hitilafu za kimitambo na kuweza kutua kwa kidharura baada ya muda mfupi tu baada ya kuweza kuwa ni yenye kuondoka katika angatua ya uwanja wa ndege wa Wilson. Na sasa tunaona maafisa tu wa halmashauri ya viwanja vya ndege nchini KAA wakiweza kuwa ni wenye kujaribu kufurusha tu wale wanahabari ambao wamefika katika eneo hilo. Na picha za hapo awali ni zile zinaashiria tu shughuli hiyo ya uokozi ambayo ilifanywa na baadhi ya wale maafisa wa KAA na vile vile kabisa maafisa wa shirika la ndege la Silverstone katika uwanja wa Wilson karibu tu na barabara ya Southern Bypass. Na tutakuwa tunajumuika na wanahabari wetu ambao wamefika katika eneo hilo wakati wote kutoka sasa, licha ya sheria kali kuweza kuwekwa katika eneo hilo na wao kuwa ni wenye kufurushwa katika eneo hilo. Baadhi tu ya wateja ambao ama maabiria ambao walikuwa wameweza kufika katika eneo hilo waliweza kuwa ni wenye kuondolewa pasi na bugdha zozote zile. Kwa hiyo tutakuwa tunarejelea katika usalama huo wa maswala ya ndege,
Naam, lakini ile swala lilipo ni kwamba lazima tuweze kujua kwamba wameweza kuondolewa bila bugdha, lakini hali yao ikoje? Wameweza kupata majeraha, hawajapata majeraha? Nafikiri kwa sasa hivi wataweza kutuma taarifa katika vyombo vya habari kusema kwamba tuliweza kuwaondoa ndugu zetu waliokuwa ndani ya ndege hii, tumeweza kuwapeleka hospitali fulani na hali yao ya kiafya iko hivi. Lakini kwa hivi sasa ni kwamba wanahabari wanajaribu kuweza kuondolewa katika eneo la tukio lile na wale maafisa, kwa sababu labda kwa sababu za kimsingi ni kwamba wasingependa kuweze kutokea kwa taarifa zozote ambazo labda wao wenyewe hawajazieleza bayana kwa wananchi. Kwa nafikiri wanahabari wetu wameweza kufika. Ukiangalia Victor ni miongoni mwa wanahabari ambao pale Victor Kinuthia anajaribu kadri ya uwezo wake labda kupata ni Ben Kirui kumradhi, ili kuweza kutueleza nini kinachoendelea. Kama tungeweza kumpata pia kwa njia ya simu angeweza kutufahamisha vyema kwamba Ben Kirui, nini ambacho kinaendelea zaidi, mbona mnaondolewa katika tukio hilo, na je, mmeweza kuona abiria walioweza kutolewa wako salama ama wako salama? Ingekuwa ni taarifa ya muhimu zaidi.
na tutakuwa tunaweza kumfikia hapo baadaye, lakini kama unavyoona tu mashirika yale ya dharura ama wanaofanya ile emergency response kama wanavyojulikana kwa lugha ya Kimombo waliweza kufika pale kwa haraka jinsi wakati ambapo yule rubani labda aliweza kuwa ni mwenye kuzungumza na eneo lile linalodhibiti ndege na kuweza kusema kwamba kuna shughuli, kuna shida yoyote ambayo wameweza kukabiliana nayo. Wale maafisa waliweza kufika pale haraka iwezekanavyo, na kama unavyoona ni wale ambao sasa wamekuwa ni wenye kujaribu tu kudhibiti iwapo kungekuwa na moto ingezuka, maanake ile injini
Na ni ukweli kwa sababu ni ndege ile ambayo wanaofia kwamba unaweza kuwa pale kuweza kutoa taarifa kwa Wakenya, labda pakawa na mlipuko, tunahofia kwamba huenda wengi wakapata wakaweza kuathirika na tukio kama lile. Ndio maana wameweza kutaka watu wawe mbali zaidi na mahali ambapo ndege ile imeweza kuanguka, ili kuhakikisha kwamba usalama wa wote ambao wako pale unakuwa umeweza kulindwa katika. Lakini ukiangalia umbali wa uwanja wa ndege wa Wilson na sehemu ambapo ndege ambayo imeweza kuangukia, unajua kwamba ilipokuwa imeweza kupaa haikukaa angani kwa muda mrefu.
haikukaa angani kwa muda mrefu, hiyo
Labda rubani ameweza kugundua kwamba kuna tatizo na akajaribu kadri ya uwezo wake kuweza kutafuta mahali ambapo labda anaweza kutua vizuri na abiria wasiweze kupata majeraha. Ameweza kutua na ukitizama jinsi ambavyo ndege yenyewe imeweza kutua chini, unajua kwamba pale palikuwa na juhudi kubwa sana za rubani kuhakikisha kwamba mwanzo anaipeleka mahali ambapo hapana miti mingi, na pia anaipeleka mahali ambapo kutawezekana hapana watu, kwa sababu kama angekwenda kwenye kijiji, angekwenda kwenye miti, ingekuwa tunazungumzia taarifa nyingine kwa hivi sasa.
hapana watu, na bila shaka ni rubani wa kupigiwa mfano, maanake wengi wamejaribu kwa masuala kama hayo. Tuliona katika ajali ya ndege iliyotokea na ndege ilikuwa ikielekea Mogadishu na Miraa miaka kadhaa iliyopita, waliweza kuwa ni wenye kujaribu kutua katika barabara ya Eastern Bypass na ikawa ni mkasa mkubwa sana baada ya hitilafu kuweza kuwa ni wenye kushuhudiwa katika eneo hilo. Lakini huyu wa leo ameweza kudhibiti ile ndege na kuweza Tuza vizuri.
Kuweza kuitulia. Nakumbuka kuna mawasiliano yale ambayo yananakiliwa katika kile kidubasha, tutaweza kusubiri tuweze kujua kipi kinachoendelea.